Mazingira halisi bwana,
Alipokutwa Wambogo.
alipokutwa Wambogo ndo huko.
Huko ndio alikuja peke yake. Sasa huko alikuja mwenyewe.
Yaani ndo yaani changamoto yake ni kaja mwenyewe. Huwezi amini.
Yaani swala alikuja mwenyewe hawajaja mwenyewe haifahamiki.
Laumu hii inaitwa tumekanyaga sisi.
Eh.
Baada ya
Yaani kuonesha njia.
Ya, yani kwamba yani kulikuwa kama hapa.
yaani kama hivi.
Eh? Hii bwana.
Mm.
Muda ni kali sana.
Hiyo inaitwa mjomba ni ngoje.
Ni kweli au natupwaga?
Eh?
Ndo unavyoitwa.
Ah ah. Sasa huko mwenye shamba lake inakuwaje?
Tuliongea naye hapa.
Eh, ndo lishatokea.
Lakini hata hivyo siku hizi makaburi si yanahamishwa baada ya muda.
Eh.
Ikikaa miaka miwili mitatu unaweza kuhamisha.
Sita. Ah, kweli huyu bwana huyu hakutaka kuonekana na mtu yoyote.
Eh?
Huyu hakutaka kuonekana na mtu, yani yeye alitaka jambo lake ndo liishe kwa siri hivi hivi. Na haya yote kwa sababu huyu mwanangu alikuwa msiri.
Halo. Eh?
Haya yote kwa sababu mwanangu alikuwa msiri.
Poa. No. Ah, niko mbali sana niko Mkuranga na ndani. Nilikwambia kwamba nilifika, nilikwambia. Kwambia kama ningefika huko nafikiri. Ah, nisingefika. Mimi akili yangu ilikuwa inanifanyika kule.
Yaani yeye mwenyewe amefika kwa amefikaje?
Eh?
Kile ametushangaza amefikaje?
Eh, ndio ndugu zangu ndio wajiridhishe.
Yaani hawa waliopata mikanda wamegundua.
Ah.
Na wenye shamba hili, mwenye shamba hili kamwona kima. Ah, anajua ataharibu mazao yake.
Kima.
Sasa ndipo akaenda kumfukuza.
Nikamwambia kima.
Mm. Si jamii ya ngedere ngedere.
Kima kima.
Mweusi.
Mm.
Ah, yani kwa kumuona hivi sijawahi kumuona. Mimi nishawahi
Akachukua ile kota na kukitisha.
Kima si mweusi,
Mm.
mimi nilimuona, nishawahi kuona nyani
jamii ya ngedere.
Mm.
na ngedere tu basi.
Aliporuka sema fanya nini kuangalia ndo anaona huo marehemu.
Yo.
Ya eneo tukio tumefika.
Mm.
Kaburi ya marehemu bwana ndio ndio huo. Ndio bwana alipofia alifia hapa. Tena kutokana na ule mwili kutekeka ukahutekeki, alikuwa kashakuwa ameanza kuharibika.
Mm. Mm.
Ndio.
Tukanyosha sanda hapa kwanza, tukaipima ile sanda, kisha kuipima tayari sema kamba lake ndio hii.
Mm.
Tukaitandika huko, tukachimba shimo, tandika huko mahali, tukachukua kwepesi kumbidilia kisha hapo tuka seti pale, wakati tushaosha umeona maji ya josho, maana hatukumkafini.
Eh.
Yeah.
Kumaliza hapo tena ndo tukamhifadhi. Sasa hivi katuchanganya, kafikaje? Sisi wenyewe tumetafuta hapo pikipiki pakupita ikawa hakuna. Umeona? Huko kote tumehaha. Pikipiki tukapaki hapo. Tukio ndio liko hapo. Changamoto bana ndio hii ya marehemu.
Ina maana watu wasingekuwa na wazo la kuja kuangalia
Yaani tena yani bahati kwa sababu alitoka kupuliza sumu mwenye ufuta kwa maelezo aliotoa akatoka kupuliza kama leo.
Mm.
Kesho yake akashinda, kesho kutwa yake ndo akaja.
Mm.
Nikakuja ndo akamwona mdudu kima ipo juu ya mkorosho hapo.
Mm.
Kumwona yule kima akawa anakimbilia kwenye mtonga huo.
Mm.
Sasa alipofika hapa na kutupisha pale wakati
Nzi.
Mm.
akabidi asiye kusogea, ndo anamwona yule bwana. Akapiga simu mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji pale akapiga simu kitongoji ya kijiji cha pili.
Mm. Mm.
Akasema kuna mtu hapa anapotea katika kijiji chenu huko. Yupo anapotea yuko hivi hivi hivi, basi waje kumwangalia hapa amefariki. Kuja ndio yeye.
Sasa huko alifikaje?
Sawa.
Alipitia wapi? Ndio jibu hatuja
Yaani changamoto hapo bana, ukitafakari, yaani yule kwanza alikuwa katawaliwa na nguvu za giza. Umeona? Nguvu za giza, hata kama maambukizi alikuwa naye, maambukizi yake ya nguvu za giza. Umeona? Ya nguvu za giza, kwa sababu kwa mtaalamu tulimpeleka.
Mm.
Akafika ndani ya kwa mtaalamu, tukamwacha ndani ya siku 20 huduma anapata.
anapata.
Siku ya mwisho tuenda na bwana, yakata kuku fundi yake kumwangalia life, nikamwambia huyu afya imeshuka. Sababu toka imemleta anaweza kusimama mpaka sasa hivi kusimama mwenyewe kwenda anainuka kwa kupepesuka. Hebu turudi kwa hospitali. Kwenda kumpima yule, kumwangalia hali imeonekana ameharibikiwa. Tunafanyaje? Asajiliwe. Asajiliwa. Umeona? Ilikuwa tarehe 5 ya mwezi wa 5 ndio akafuata dozi ya miezi mitatu kila miezi mitatu. Umeona? Lakini zile dozi tulipokwisha kumkabidhi yule mlishaji hatujajua kama kafanya vizuri au kafanya vibaya. Kama anakabidhi sasa tena ndo amenyanyuka sasa, nguvu amepata. Anatembea sio mchezo. Kutoka huko mamake kuja gengeni pale anakuja mara hizi mbili.
Mbili.
Siku ya mwisho bwana akamwambia bwana brother, mimi nina njaa, sijakula toka juzi. Kaingia mfukoni 5,000. Kaingia tena kuangalia biashara hakuna, vyakula hakuna. Sababu bibi afanyia atoke arudi nyumbani, chukue pikipiki, achukue pikipiki karudi nyumbani, kurudi nyumbani, kalala. Asubuhi kuamka kaanza kumgongea yule bodaboda alompakia. Bwana nipeleke nani Dondo kwa Mbiki pande gani ndo kaniondoke Geza.
Dondo. Giza.
Naona sielewi. Sawa, lakini mimi mambo sikupeleke hivi. Yaani mimi nikikuona huko baba nikurudishe nyumbani kutokana na afya yako.
Nyumbani.
Yule akawa anazingua akatoka pale kaingia hotelini, kaoda samaki, kaoda maharage, kaoda chapati, kapiga msosi, kabeba samaki yake karudi nyumbani. Chukua pikipiki yule yule sasa akamwambia nirudishe nyumbani, kwamba nirudishe, akamrudisha. Jioni sasa tarehe 30 ndio kiatu kimelia. Tarehe 30. Umeona? Kufika tarehe 1 akaonekana maeneo kibaoni kadiria kwa mtopoenda kwa mtakiona hicho kibao kinaitwa kadiria.
Mm.
Wewe umeona yule bwana amevaa shati kwa tumbo wazi, shati hana.
Pale kwenye kilima kile kusema Dondo iko hapo jamani, kuna kilima pale.
Mm. Mm.
Amejifunika, iko tumbo wazi, amekaa ndani ya kibanda. Amejinyosha. Kuna mtu akivaa akamwambia, "Wewe hatibu vipi sasa? Nimechoka kweli kweli." Sawa, wakafanya mashano na bi mkubwa. Bibi mkubwa akatushangaza. Wakati alipopata taarifa ile, au si hakufanya mahusiano na mtu yoyote kwa watoto wa kiume.
Mm.
Yeye anaambiwa, akaambiwa pale ikabidi antume boda boda yule alompakia asubuhi. Umeona, kwa siku ya tarehe 20 na tarehe 30.
30.
Akabidi amwambie kamfuate. Watu wakamwambia huyu akaenda kumfuata, inawezekana akubali au akatae. Wewe mwenyewe uwepo. Akasema mimi naenda Kisiji. Kama kapanda gari kaenda Kisiji, mgonjwa yupo huku. Umeona? Sasa kituko tarehe 30. Tarehe 1 sasa tulipoamka. Mimi ndo napata taarifa, napiga simu sister, baada huyo ndo huyo. Vipi sasa, kuna habari gani huko bibi mkubwa huko? Taarifa make nishaanza kuzipata. Hatibu ameondoka toka juzi. Umetoka juzi eh. Lakini mama imempigia jibu, alisema mama anasema tumemficha mimi na wewe. Hivyo eh. Kama huyo sasa taarifa polisi hajatoa, huyo anataka kufungwa. Nikampigia simu baba, akamwambia nimetia wazee, nikamwambia hatuna sababu kumtia wazee. Umeona ile changamoto kama changamoto zingine. Tukosa kuzikaanza kufanya. Nikachukua pikipiki sasa. Mimi na yeye na yule mama tunafuata kijiji hadi kijiji.
Kijiji.
Sinajua kwa vyovyote lazima hata kama mtu mwendawazimu afike katika kijiji awe anakula na usio.
Ndio.
Isitoshe mwanzo temi no mkulanga amna mimi asonijua. Umeona mpaka unaenda Kibiti. Umeona mkazo mikaa nimefanya, alafu akimuona alotoa pale pale. Ndaliwa hapa hapa shule kasoma hapa hapa, akimuona tumemwona Mbogo sehemu fulani.
Ndio.
Umeona watu watakupa taarifa, lakini barabarani watu hawamuoni.
Hamuoni.
Labda vijiji vya ndani tumeenda, jibu alikupatikana. Mpaka kufika Juzi tutoa taarifa bwana, ndio tunaenda kukaa kikao cha mwisho sasa. Tufanyeje? Napigwa simu bwana, uje huku kuna mwili umeonekana, kuja kumwangalia ndio yeye. Bwana, na hali halisi hii iliyotokea. Lakini kupotea anaondoka wanamrudisha, washamrudisha kama mara 10. Wanaondoka wanamrudisha, lakini hata kushika kwambia bwana geza, mimi hapa sielewi. Umeona? Kuna mawili hapa, mimi kama vipi nikakaa kwa baba au kwa sisi. Lakini bi mkubwa hata ukimwambia aje kukungumia akubali.
Hataki. Ataka akae naye.
Akaenda naye atakubali ashinde hapo hapo. Umeona? Mpaka marehemu akanasema kwani unanifuatafuata kwa tuishi mimi na wewe bwana. Umeona? Mimi niache, sina haja. Umeona? Kukaa hapa mimi sielewi. Ukapaka mwambie kabisa wewe unaniloga mimi. Ile nyumba tuwakuta watu wawili pale tulipotoka nyumbani. Pale ukimuuliza mwenyekiti wa kitongoji atakwambia alichokiongea hatibu.
Wakaburuboto.
Atakwambia alichokiongea marehemu. Kamwambia wewe ogopa wa binadamu, afadhali Mungu akupa mtu akuroge mshipa upasuke, utajua unauguza kidonda kuliko akikuroga uchawi unauma. Mimi mama kaniroga ananisumbua. Anaongea hivyo mamake yuko hapa, mwenyekiti wa kitongoji hapo, mkango yuko hapa. Kwa maana kanifanyia kitu mbaya, umeona? Mimi na maisha.
Yaani anamwambia Kaburubota pale.
Anamwambia Kaburubota na mkewe na Nyansati mwenyewe yuko hapo.
Maskini.
Kitu alichonifanyia mama kitu mbaya. Umeona? Amenifanyia jambo, ameniroga, mimi nahangaika, nafanya mimi na tunajua na watoto tunasomesha kwa darasa la 7. Na darasa 7 ina changamoto, ni mradi mtu mpaka afaiki afanikiwe.
Yote anaongea yeye.
Alikuwa kuchanganyikiwa akili kwa kuongea jambo. Tuchopanga pikipiki mikataba yote kanambia.
Maskini.
Pikipiki tunapata lini? Pikipiki nikamwambia tarehe 2 au tarehe 5 pikipiki tatu hapo. Bana pikipiki usinichukulie. Ukaniambia usinichukulie nani? Wanaita hii nani?
Kasongo.
Kasongo. Niambia usinichukulie Kasongo wala Boxer.
Ndio.
Mimi nichukulie TVS gia 4.
Ila TVS ndo
Gia 4.
Umeona?
napenda, napenda sana TVS.
Ambaye nichukue TVS?
Gia 4.
Nikamwambia kama afya imerudi mbona tatizo dogo. Wangapi tushachukua mikataba hapa?
Sawa.
Kwa maana wewe kausha basi haina shida. Umeona? Yaani hilo hasahau. Mwana yani akubadilisha kauli hata siku hii.
Moja.
Hakuchanganyikiwa akili hata siku hii, kusema akachanganyikiwa akili yani ajue anachokiongea. Yuko timamu. Na ulichomfanyia anakijua. Bana hali halisi bwana. Ndugu zetu huko mapeka ujumbe bwana wapofia ni mazingira ya kutatanisha.
Ile sasa kichwa hapa kitaka nani hapa.
Na ndio maana mzee babu kwa hapo. Mzee babu huko ndio kwao. Pale tupotoka ndio kwao mzee babu.
Babdini yani Babdini.
Kazaliwa pale, kakulia pale, shule kasoma kijiji kile.
Lakini hakutaki.
Hata kupa.